Na mpenzi mtazamaji wa Barmedastv, karibu katika kipindi cha Matukio, ambapo siku hii ya leo niko maeneo ya Gold Crest Hotel, ambapo kubwa ni taarifa kuhusiana na maonyesho ya kibiashara ya Afrika Mashariki ambayo yatafanyika katika maeneo ya Rock City Mall. Maonyesho haya yameandaliwa na TCCIA. Maelezo zaidi yatatolewa katika ukumbi wa Boardroom. Kukualika naitwa Rehema Evans. Endelea kutazama Barmedastv, sisi tunatangulia, wengine wanafuata.
Waandaaji wa maonyesho ya biashara Afrika Mashariki Mwanza kwa kushirikiana na Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo TCCIA wanatarajia kufanya maonyesho ya 11 katika eneo la Rock City Mall vilivyopo mkoani Mwanza kwa lengo la kutoa fursa kwa kampuni zitakazoshiriki kujitangaza na kukutana na wateja wao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, mwenyekiti wa TCCIA upande wa viwanda ndugu Leopold Rema amesema maonyesho hayo yanatarajia kuanza tarehe 26 mwezi Agosti na kuhitimishwa tarehe 4 Septemba katika eneo la Rock City Mall, yakiwa na kauli mbiu kukuza uhusiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, biashara na uwekezaji.
Mwaka huu tumepanga kwamba maonesho haya yaanze tarehe 26 mwezi wa 8 na kumalizika tarehe 4 mwezi wa 9, na yatafanyika katika viwanja vya Rock City Mall, nafikiri mnapaelewa pale Ghana. Na madhumuni makubwa ya maonesho haya ni kutengeneza mazingira au kutoa na fursa kwa makampuni mbalimbali ya Afrika Mashariki ili aweze kufanya ile branding yao na corporate image yao hapa Afrika Mashariki, lakini pia kutengeneza mazingira kwa makampuni mbalimbali ya Afrika Mashariki yaweze kukutana na wateja wao, kutafuta wadau, wabia, wasambazaji, lakini pia kutoa nafasi kwa ajili ya kufanya market research. Ningewaeleza tu kwamba theme ya mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu inasema ni to increase intra East Africa Community Trade and Investment. Ndio kauli mbiu ya mwaka huu, kuongeza biashara kwa wanajumuiya wa Afrika Mashariki pamoja na uwekezaji.
Aidha, amesema sababu za kuweka maonyesho hayo mkoani Mwanza ni kutokana na jiografia ya mkoa huo kurahisisha washiriki kutoka nchi mbalimbali kufika kiurahisi. Ameongeza kuwa mwaka huu wanategemea kuwa na washiriki 300 na watazamaji 450,000, huku akitaja bidhaa za maonyesho kuwa ni kutoka sekta ya chakula, vinywaji, umeme, ujenzi, nguo na bidhaa za viwandani.
Tumefanyia hapa Mwanza kwa sababu ya fursa tulionao Mwanza la eneo la kimkakati. Mwanza ipo kimkakati zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki. Tunasema Mwanza ni habu ya nchi za Afrika Mashariki, kwamba kuanzia Mwanza unaweza ukaenda sehemu yote hapa Afrika Mashariki kwa gharama ndogo. Kwa hiyo tunafikiri kwamba wawekezaji wengi wanaweza wakaja kuwekeza Mwanza ili kuhudumia Afrika Mashariki nchi zinazo. Kwa hiyo tunatarajia zaidi ya waonyeshaji 300 watashiriki kwenye maonyesho haya kutoka Kenya, Uganda, India, China na Tanzania. Mwaka jana maonyesho yetu yalihudhuriwa na watazamaji 250,000 kutoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kwamba maonyesho yatahudhuriwa na watu 450,000. Tunatarajia kuonyesha bidhaa mbalimbali zikiwemo za vyakula, za vinywaji, bidhaa za nguo, textiles, bidhaa za viwandani, bidhaa za teknolojia EST, bidhaa za ujenzi, bidhaa za umeme na vifaa vyao, bidhaa za mashamba, madawa, pia service mbalimbali tunategemea kuonyesha katika maonyesho haya.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa TCCIA Hassan Karambi amewataka Watanzania kuchangamkia fursa ya kuwa mawakala wa mashirika ya nje wanaotaka kufanya biashara nchini. Wakati huo huo, mshauri wa TCCIA Majdi Gangula ametoa wito kwa Watanzania kupenda kutumia bidhaa za ndani ya nchi ili kukuza biashara na bidhaa zetu.
Nyie sasa mjitahidi kubrand nchi nani bidhaa zetu kwamba za Tanzania ni bora kuliko za Kenya. Ni kwamba ni nationwide, ni problem ambayo ipo nationwide hiyo ya branding promotion na product za nje.
Mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri katika ukumbi wa Boardroom katika hoteli hii ya Gold Crest, ambapo wametoa mwaliko na kuelezea swala zima la maonyesho ya biashara pamoja na masuala mazima ya fursa katika jiji letu la Mwanza atakayofanyika katika maeneo ya pale Rock City Mall. Nikiripoti kutoka ukumbi huu wa Boardroom, mimi ni Rehema Evans, Barmedastv.